Nitumie nafasi kwa kweli kutoa pole sana, kutoa pole kwa familia, Mzee Machera, pole sana, lakini pia mwenyekiti wa mtaa, pole kwa kufiwa na mdogo wako na mke wa mfiwa pamoja na familia. Nimeambiwa aliyefariki ameacha, japokuwa hatujasikia history, alikuwa ameshaona na watoto wawili kama hawajakosea walioniambia. Nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana. Ukiangalia huyu kijana bado alikuwa ni mdogo, mtoto wa 2000. Lakini pia nitoe pole kwa jeshi la mgambo na niwapongeze sana kwa namna ambavyo mmemheshimisha marehemu kwa kufanya hayo mliyofanya tangu asubuhi kwa kujumuika. Kwa kweli msiishie kwa huyu tu, endeleeni kushirikiana hivyo. Na nataka ni declare interest, na mimi naye nimepitia mgambo, document ninazo na nitakuja kujisajili kwenu ili tuwe tunafanya shughuli hizi kwa pamoja. Lakini pia wekeni utaratibu mzuri. Nimeona kwenye michango yenu, sikuona pamekaa vizuri sana, nitawashauri. Maanake vitu vingine unajifunza kwa mwingine. Lakini otherwise hongereni na nimefurahi. Sijawahi kukuta jeshi la mgambo wanamfanyia mwenzao maziko. Leo mimi ndio mara ya kwanza. Na ukiangalia ndio maana mliingia watu wakaja kuwaoneni. Endeleeni na utaratibu huo huo na Mungu awabariki sana. Poleni kwa kumpoteza kamanda ambaye ni kijana bado. Maana yake kuna umri wake ulikuwa ni bado kwa kweli. Baada ya kusema hiyo sasa, ndugu zangu, niseme tu kwamba kwa ujumla poleni. Niseme neno lilifuatalo kwa ufupi. Tunafahamu kabisa na nikupongeze mwenyekiti wa bodaboda wilaya. Umesema maneno mazuri ambayo kimsingi nilipaswa niyaseme mimi kama vile ulikuwa umenisemea, lakini lazima kama kiongozi niseme. Tunafahamu vijana wetu mnatafuta riziki. Mnatafuta riziki kweli kweli. Na riziki unatafuta kwa njia zozote zile. Yale ya TRA tutayaongea. Lakini kwa sababu mko hapa waendesha pikipiki wengi, ndugu zangu, fuateni pia na nyie sheria za usalama barabarani. Fuateni sheria za usalama barabarani. Lakini pia naomba niwaambie hivi. Wapo waendesha boda pikipiki wengi, mmetoa zile side mirror kwenye pikipiki zenu. Zirudisheni. Usije kuniuliza kwa nini umesema. Nawasihi zirudisheni. Naomba mzirudishe zile side mirror. Maana yake ukipigiwa simu, amini honi na gari, unageuza kichwa. Unapogeuza kichwa huku mwelekeo umeshapoteza. Ni vitu vidogo vinaweza vikasababisha ajali. Ajali inasababishwa ni kitu kidogo sana. Maana yake side mirror inakusaidia kuangalia kilichoko nyuma. Ninawasihi sheria za barabarani uzifuate. Vaa kofia. Juzi, wiki mbili zilizopita, kuna mtu mmoja aligongwa na pikipiki maeneo ya hapo nyumbani kwangu, hapo kwenye lami. Kilichomuokoa na waambieni ni helmet. Ni kofia ngumu aliyokuwa amevaa kichwani. Lakini unakuta mtu mwingine kwa kweli ana kofia ngumu ameiweka pale kwenye pikipiki yake mbele, alafu yuko speed, hana miwani, hana nini. Jamani, tunawapenda sana. Yule mdada mtendaji amelia hapa kwamba wazazi tuwaombee nyewe vijana. Angefafanua anataka waombeweje, yawezekana ni kama hayo kwamba tuwaombee mvae helmet, lakini tuwaombee pikipiki zenu zifuate kanuni na taratibu. Lakini pia mtendaji, wewe ni binti, wazazi nao wanawaombea na nyie nao kaombeni. Msiwaachie majukumu wazazi kuomba tu. Makanisa yasijae wazazi au wazee tu, na nyie nao nendeni. Niliwahi kuona msemo mmoja wa Waislamu umeandikwa pale Mwanza Mabatini, swali kabla hujaswaliwa. Sasa na wewe naye kama umri wako wa ujana, nenda kanisani. Wakati unaomba kwa imani yako, na wazazi nao wanakuombeeni. Kwa hiyo nimeona kwamba niaseme hayo ndugu zangu, hatufurahishwi. Hata mimi sifurahii. Kijana huyo alikuwa ni mdogo sana. Na kama ambavyo tumesema ni kweli, huu ni msiba wa pili kwa hawa watoto kufariki. Watoto ambao ni wachanga kabisa. Angalia kama huyu mwaka 2002, lakini kaacha mtoto, watoto wawili wadogo wachanga, kaacha mke. Inaumiza sana. Lakini toe pole hata kwa yule aliyefariki. Maana hii ajali kwa maelezo niliyopata imesababisha mauti mbili. Tumempoteza pia na mwalimu. Mimi sasa kama kiongozi wa halmashauri ninatoa pole kwa sekta ya ualimu kwa kumpoteza mwalimu wao. Lakini sasa sio wa kwao, ni wa kwetu sisi sote. Maana yake ni mwalimu alikuwa anafundisha Kimaila, anafundisha watoto wetu.
Familia yake haitaathirika tu, lakini pia hata watoto wetu wataathirika kutopata elimu kwa yale masomo aliyokuwa akifundisha. Japo serikali itafanya replacement, lakini kiungo chake ni muhimu sana kwenye ufundishaji. Kama tunavyofahamu, hao watumishi ni wachache na mahitaji ni mwingi hapa nchini. Kwa tunapompoteza pia mwalimu kama yule, ni pengo kubwa sana. Natoa pole pande zote mbili, kwa yule na kwa huyu kijana wetu. Kwa kweli hatuwezi kumlaumu kwa sababu alikuwa ni swala la utafutaji. Na nimeona niseme hayo machache sana kwa ajili ya msiba huu. Familia na wapeni pole sana. Mzee mwenzangu, Mzee Machira, pole sana. Lakini mwenyekiti ambaye ni aliyefariki mdogo wako, mwenyekiti huyu ni mjumbe wa UDC yangu, kwa maana ni mwenyekiti wa mtaa. Tunatoa pole sana, tumekuja kuungana na familia yote kumsindikiza mtoto wetu, kijana wetu. Jeshi la Mgambo, poleni sana. Niseme tu kwamba hakuna mfariji mkuu isipokuwa Baba wa mbinguni, na kwa sababu hiyo niombe tu Mungu akaweze kuwa mfariji mkuu kwenye familia hii. Hakikisheni mnamtanguliza Mungu, kwa sababu yanaweza yakatokea mengi au mkono wa mtu, acheni na hayo. Kaishaenda hatarudi tena. Songeni mbele na kile mlichonacho mkononi. Mlichonacho mkononi ni mke wake na watoto wake. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki sana. Asanteni na muwe na faraja njema. Asante sana MC. Na niseme tu kwamba mwenyekiti wa bodaboda au viongozi wa bodaboda, lipo jambo wamelisema hapa wakaniataki moja kwa moja. Na mimi nikuombe nyie viongozi wa bodaboda au madereva boda, madereva pikipiki, mara tunapenda kuita madereva pikipiki, sorry. Nikuombe kiongozi, muangalie wakati utakaofaa tuweze kwenda na nyie kwa viongozi wa TRA ili yale majibu wanayoyatoa muyasikie moja kwa moja, kuliko mimi kwenda wakanipa majibu halafu nikaje kuwatafuteni pia. Kwa kuwa ndio majukumu yenu kuongoza wenzenu waliwateua kuchagua, muje tuambatane wote, tutaenda hapa hapa. Bahati nzuri ofisi zetu ziko hapa hapa mjini, hata kama ni Sirari, hata kama ni Musoma, ili tuweze kupata utaratibu kamili. Na ukishaupata utawaeleza madereva wenzako ambao unawaongoza. Lakini pia baadhi ya majibu kama alivyosema katibu wa mbunge, yalishamfikia mbunge, lakini pia hata ya leo pia tutazidi kuwasiliana.